Patwa na magonjwa, na pia environment itakuwa mzuri na wataendelea kukaa vizuri. Pia waziri wetu, ningependa tu kushukuru kwa niaba ya mheshimiwa kwa sababu wakati huu, mwaka huu kutoka rais wetu aweze kuchukua watamu, tumeweza kuwa na waziri kadhaa katika hii Isiolo yetu, Isiolo North. Tumekuwa na waziri wa usalama, tumekuwa na wewe, na tumekuwa pia na Vice President ambaye alikuwa hapa juzi na ameweza kufungua zile solar energy ya huko Erisaboru na Kipsi. Na hizi zote, waziri wetu, hizi zote ziko kwa Isiolo North mahali mheshimiwa anafanya kazi pamoja na wananchi. Kwa hivyo tunakuomba uambie president wetu tumeshukuru sana na tunasema aendelee kufanya kazi kwa wananchi ili tuweze kuendelea vizuri. Waziri, pia kuna maneno tulikuwa mheshimiwa alikuwa ameweza kufanya kuhusu mambo ya energy. Aliandika barua kwa REREC na akaweza kuandika village 20. Kwa hizo village 20 tumeweza kupata village 5 ambaye zitawekwa stima, na bado hizo zingine 15 tunakuomba uweze kuendelea kutuboreshea ili watu wetu waweze kuishi vizuri na tuweze kukua pamoja. Pia mheshimiwa ameweza kutengeneza staff houses venye mmeambiwa na board, ni chair wa board wa Isiolo Girls, na pia bursary tumeweza kupeana kwa wingi katika hii shule na pia shule zingine ya hapa Isiolo. Leo tumekuwa na waziri pale Isiolo Boys, na saa hizi tuko na yeye hapa Isiolo Girls, na hii yote ni maendeleo ya kaunti yetu, na tunasema aende ambie president kuwa sisi tunafurahi kama watu wa Isiolo ili tuweze kuendelea na kujenga nchi.
Na tulipofanya online study with the Ministry of Education last year, tuliona kwamba hiyo shule ya 11,000 yote wanatumia 98% of them ni kuni na makaa. Na tukienda mbele kidogo kwa police station, kuni na makaa. Ukienda kwa NYS, kuni na makaa. Ukienda hospitali, kuni na makaa. So the direction His Excellency has given us is that we wanted to get rid of hii mambo ya makaa through this LPG. So the program is underway. Ndio tukafanya last year, we pilot 20 schools countrywide. Na zingine iko Western tumetoa, Rift Valley tumetoa, upande wa kwetu tumetoa Isiolo Girls. Isiolo Girls is actually meant for excellence in everything, isn't it? Si lazima tusafishe. That is how you ended up, getting as a pilot in 20 to be the first beneficiary of the 20 pilot schools. Wapi makofi ya Isiolo Girls jamani? And we are going to roll it out, this process, gradually, until we'll be able to clean up all those environment, whatever. So mambo hiyo kabambe iko. Kutoka Isiolo Girls tutakuwa tukienda hata kwa ile shule zingine. Ya nne, kuna plan tunaendelea pia wakina mama wasisahaulike. Nani iko kwa kitchen? Si kina mama. Ikiwa mtoto mgongoni sio? Ikiwa na kuni sio? Siona vile mnaharibu macho na pia kifua. Kuna pia plan serikali inapanga kama hawa kina mama wataweza kupata subsidized cylinders ya cooking gas. Mungu akikubali. The plan is underway for kina mama pia wa Kenya. Wakina mama oye! Madam Principal ameuliza price kidogo inatusumbua, isn't it? Sasa price tutafanya ikuje chini tukiwa na bulk procurement. Kazi already inaendelea Mombasa kufanya what we call common user facility, tulete gas kwa wingi iwe competitive, alafu price yake itashuka chini katika hii project.
Kuangazia kidogo tu katika cabinet. Moja, lazima sheria itengenezwe kwa hii kazi.
This LPG infrastructure that we are commissioning today will not only improve the efficiency of cooking within your school, but will also contribute in a very significant way to the health and safety of all those who work and study here. So it's therefore my singular honor and duty to declare the LPG for Public Institution of Learning project at Isiolo Girls High School officially commissioned. Na mimi na hakika wakati huo mtafanya uamuzi, ndio? Vile vile sisi tutarudi hapa wakati huo kuwauliza, si ndio? Ili ahadi tulitoa tulitimiza au la? Na kama tumetimiza, si namna hiyo tuendelee mbele. Yeah. That is really the kind of politics we want to play. And therefore, for that reason, asanteni sana. Asanteni sana, and this is not my last time coming here. I will continue to come here again and again and again. Wangapi wanataka mimi nirudi hapa tena na tena na tena pamoja na PS wangu Mheshimiwa Mohamed Liban ili tushiriki.